Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupitia na update zote ambazo zinatwenda kwa mtandaoni. Tupo na Mange Kimambi na maoni ya watu kwenda kwa Kajala. Mange Kimambi baada ya kuwa amemchana mwanadada Kajala na kusema kwamba Kajala ndo chanzo cha mtoto wake kuharibikiwa, badala kumtoa kwenye mambo mabaya, yeye ndo anampeleka kwenye mambo mabaya. Kwa hiyo watu wameweza kutoa maoni yao mengi, na mwanadada Mange Kimambi anamuomba msamaha Hamisa Mobetto kwa sababu kipindi kile mwanadada Kajala analalamika kwamba Hamisa ndo chanzo cha mtoto wake kumpeleka kwa wanaume. Mange Kimambi alimchukia Hamisa na akaacha kumsupport, ndio maana mpaka sasa ameweza kutoa ngoma hatujaona anamsupport. Kwa hiyo kumbe walikuwa wameshakosana, alimchukia. Sasa hivi Mange Kimambi anajirudi kwa Hamisa Mobetto na kuomba msamaha na kumwambia naomba unisamee kwa sababu sikujua nilichokifanya. Ngoja niwasomee ujumbe haraka haraka afu tuone maoni ya watu wanasemaje. Yeye amekuja ameposti ujumbe ambao ulikuwa ni wa Kajala, anasema kwamba hivi wewe unakaa kuniongelea mimi na mtoto wangu, alafu wewe mwenyewe unafanywa kinyume na maumbile na una akili kweli? Anasema una akili kweli? Unajua jinsi gani na kuheshimu? Please naomba acha kudili na mimi. Mange Kimambi akaja kusema kwamba kwa vile mmeomba sana, haya ngoja nitie neno. Akasema kwamba Kajala, wewe ndo mama mbovu Tanzania nzima, yaani wewe hujui maana ya kuwa mama. Na kwa sababu hii huyo mtoto wako 10 years from now atakuwa ulipo wewe sasa. Sema sasa hivi, maana unamtisha mle mle ulipopita wewe, yaani kila mistake unaoifanya wewe kwenye maisha yako ndo unamtisha na mwanao. Anasema kwamba I'm not saying mimi ni mama bora, akasema mimi nina issue pia na binti yangu aliyekuwa UK, so we are both trying very hard to make this thing clear. Anasema kwamba ila wewe Kajala humlindi huyo mtoto na evils of this world. Anasema ila unamshika mkono na unampeleka kwenye hayo maovu. Anasema ndio, sometimes kuna watoto wanazibuka na wazazi wanashindwa, ila wewe uko tofauti. I say nimeishi na wazungu miaka mingi, ila hata wamama wazungu sionage wakifanya huu puzi na watoto wao teenagers. Kajala, 2 weeks ago umeonekana asubuhi unampick Paula hotelini alipokuwa kalala na huyo bwana wake. Kweli mtoto anamaliza kufanya mapenzi na mpenzi wake, alafu mama unaenda kumchukua hotelini asubuhi. Anasema kwamba haki aisee, sometimes kuzaliwa na uzuri ni matatizo. Paula kinachomponza hapa ni kuzaliwa mzuri, ila mastaa wangapi Tanzania walikuwa wazuri na ambao na age kama Paula, ila hadi leo wamedoda. Kajala mwenyewe enzi zake alikuwa ni mzuri mara 10 ya Paula. Uzuri umemsaidia nini? Sasa why unataka mtoto ategemee uzuri katika maisha yake? Paula sio wa kulaumiwa. Mimi pia nishapitia hiyo age ya kupenda wanaume kupita kiasi, ila kilichofanya baadaye nikarudi shule na kumaliza chuo ni sababu nilikuwa na mzazi ambaye hakunisupport hata chembe kwenye huo upumbavu nilikuwa naufanya. Anasema kwamba serious, I feel so bad for Paula, hana mtu wa kumprotect na kumread hapa duniani. Hata kama huyo Rayvanny akimuoa, so what? She's too young for a marriage. Huyo Rayvanny atamchoka tu baadaye na atamwacha. Anasema halafu Kajala, kama una ubinadamu unatakiwa uombe msamaha public kwa Hamisa Mobetto ulichomfanyia, ulimchafua sana. Leo mtoto wako anatoka na wanaume mbele yako mwenyewe. Ukaja kujiriza kwangu na story ndefu mpaka nikakuamini, nikaacha kumsupport Hamisa, nikakaa mbali naye. Kumbe Hamisa hakuwa na kosa kabisa. Mpaka leo mimi na Hamisa hatuongei sababu ya ile issue. Halafu leo wewe ndio unasupport kile kile ulichokuwa unakilalamikia kwangu. Kajala unalaana sio bure. Akasema kwamba anyway, Hamisa, I'm sorry nilikosea. I don't care about speaking again. This is just for my own peace of mind. Kwa maana yake anamwomba msamaha Hamisa Mobetto. Baada ya kusema hivyo, comments za watu zimekuwa ni nyingi sana.
Kwanza hapo hapo tu ndugu yangu kwenye nanili huyu Kajala kumvaa Hamisa. Unajua mwenyewe nilishangaa.
Yeah.
Nikasema sasa kama huyu mama alikuwa anajua michongo yote, kwa nini amvae?
Metali hapo alafu anakuja Mange Kimambi anakuambia akaenda kumlilia, akaandika ujumbe mrefu na kusema kwamba Hamisa akafanya hiki na hiki, na Mange Kimambi anakuambia akamchukia Hamisa mpaka sasa ndio maana akaacha kumsupport.
Kweli.
Tumeweza kuona hata kwenye ngoma zake hajamsupport, kumbe alikuwa ashamchukia. Umeona, alikuwa ameshamchukia. Kwa Hamisa ana tabia mbaya yani.
Kwamba huyu ana tabia mbaya. Huyu hapa anasema kwamba Mange umeongea pointi sana. Sijawahi kuona mtoto anashikashikwa mbele ya mama yake jamani.
Kimaadili yetu mtu mzima tu kwamba kimaadili yetu mtu mzima tu unashikwa mbele ya wazazi wako, kuna aibu fulani hivi unaona. Anasema du, Kajala atakuja kujuta baadaye.
Kama mtoto alikuwa anajiachia
Kwamba kwa maadili ya Kiafrika Afrika mtoto mdogo kushikwa shikwa mbele ya mama yake inakuwa sio, kwa sababu mtu mzima tu kushikwa mbele ya wazazi wako inakuwa na mtiti.
mbele ya wazazi unakuwa unaogopa yasu. Da, sasa hapo itakuwaje yani sasa mambo
Lako kumbe maana watu wengi wamekeleka na kuhusiana na ile issue ya jana eti Rayvanny kuonekana anamkumbatia nini, alafu mama anacheka nini.
ya jana ile Rayvanny yuko pale kwa kujiamini kabisa. Yuko pale anafurahia kabisa, ni maisha yanaenda. Alafu kibaya zaidi unajua alilalamika kusemekana Hamisa ndo chanzo cha yote mtoto wake kufanyiwa kitu kama kile. Halafu yule mama pia anaonekana yupo kabisa mbele ya watoto wanaenjoy, wanakula bata, alafu huku nyuma sha kusingizia mtu, watu wanasema kwamba unatakiwa kikweli waombe msamaha.
Umesema kwamba mimi Mange Kimambi nakupenda sana, unaga unafiki. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hakuna cha kujuta, wasanii hiyo ndo michezo yao. Wewe kwamba wewe watizame tu. Anasema ni maua ya Tanzania. Anasema kwamba ni maua ya Tanzania, jua likizama yote yananyauka. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba sio haki. Anasema nikiwa kama mama na ni binti, nimejisikia vibaya sana. Mungu atupe njia sahihi ya kuwalea watoto zetu. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba huyu mwanamke nadhani hana idea kuhusiana na kulinda future mtoto wake. Huyu mwingine anasema kwamba amezibwa na ukungu wa ustaa. Huyu hapa mwingine anasema kwamba tafadhali jamani watu naombeni mumwache Kajala jinsi alivyo. Anasema ni mwanamke na anamlea mtoto wake jinsi ambavyo anataka yeye. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi leo umeongea ukweli mtupu, umeongea pointi sana. Sasa kwamba leo ndo nimegundua Harmonize ilikuwa ni haki yake kula kuku na mayai yake.
Kwa Harmonize
Yaani hapo watu kwa style hii ambayo inaendelea, watu wanaona kumbe hata Harmonize yuko sawa.
yeah. Yupo sawa kufanya hivyo, kumbe hata Harmonize kumbe ilikuwa kwa sababu mtoto mwenyewe anaonekana ana tabia fulani, mama naye pia anaonekana pia ana support, kwa sababu hapo hivi juu hapo mama anasema kwamba wiki mbili nyuma zilionekana alienda kumchukua Paula alipokuwa amelala na Rayvanny hotelini, akafika akampitia akae naye. Maana yake mama unajua kabisa, yani mwanangu leo alikuwa na mwanaume alafu unaenda kumpitia, shuka sasa nimekupitia hapa, yani unajua kabisa mwanangu anataka kufanya kitu fulani, alafu unaona unampitia unamsupport. Kwa maana mama akwambia hivi, wewe sio mama bora. Ndio maana mpaka unaweza yani unakubali kabisa unaenda kumpitia mtoto wako yupo hotelini kabisa, unajua naenda kumpitia mwanangu amelala mwanaume, unaenda kumpitia afu unaona unakubali, tuna enjoy.
Du.
Sio kitu kizuri.